Gilly Bonny Online TV.
Jezi nimeziona bwana. Jezi ametoa Sheria Ngowi jana, amezindua pale. Sheria Ngowi kafanya kazi nzuri, jezi nzuri, quality inaonekana iko poa. Jezi inavyo displayiwa na ukiiona huku njiani mitaani wamevaa watu, quality ni ile ile, safi kabisa, wamefanya kazi nzuri mno.
Sasa jezi zenyewe zimeonekana, maoni yako yakoje kuhusu hizi jezi?
Maoni yako mengi, lakini kuhusiana na quality kafanya kitu poa sana. Design yake nzuri, unajua. Moja kitu ambacho napenda kuhusu Sheria ni kwamba kila anavyokuja anajitahidi kuongeza ubora wa kitu alichokuwa amekifanya nyuma. Yaani atatoa hii ya kwanza, ukichukua trend ukaangalia unaona superb. Inakuja nyingine unasema hii safi. Inakuja kwa kila msimu anachokifanya anazidi kupanda na anafanya kazi nzuri kiukweli.
Sasa bwana, mtandaoni jana baada ya kuzinduliwa zile jezi kumezuka taharuki bwana, jezi watu wana Yanga wamechachamaa, wanauliza bwana, rangi zetu ziko wapi? Mbona hizi jezi sio za njano wala sio za kijani? Rangi ziko wapi bwana? Wananchi wenyewe sisi bwana ni wa kijani kitupu, lakini hakuna kabisa. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Ni kweli kama Yanga wanavyojiita The Green Army, wanajiita green, wanajiita Army Green and Yellow, jeshi la kijani na njano. Ni kweli kwamba asili ya jezi ya Yanga ni njano na kijani. Mara nyingi toka enzi na enzi huko tunakuwa sisi tunaikuta Yanga. Tumeona wazee wetu wakina wanavaa jezi za kijani kama jezi za nyumbani na jezi za njano kama jezi za away. Kwa hiyo maswali yao yana mantiki, lakini issue imebaki kwenye uelewa. Kuhusu third kit ni ubunifu tu wa designer. Inaweza ikaondoka hata kwenye misingi ya jezi au misingi ya rangi halisi au asilia za club. Kwa hiyo ndio maana unaona third kit haipigiwi kelele sana. Topic kubwa imekuwa ni jezi za nyumbani na kwa wakati huo imekuwa katika jezi za away. Jezi ya nyumbani kuna watu wanakuambia mbona jezi ya nyumbani kama inakuwa nyeusi sasa. Na the same katika jezi ya away wanakuambia mbona imekuwa gold wakati sisi ni njano. Wanahoja ya msingi, na muda mwingine tunapenda au ni vyema vitu hivi vinavyotolewa vikatolewa ufafanuzi. Ninachokiongelea hapa mimi ni maoni yangu, lakini ni kutokana na uelewa nilionao kutokana na design alomo kuifanya Sheria Ngowi. Tukianza na jezi ya nyumbani ambayo ni jezi ya kijani. Ukiangalia ile jezi kijani inaonekana, lakini ni kijani inaelekea ambayo inaonekana kama inaenda kwenye weusi, unaelewa? Sasa hapo ni somo la rangi na design zilivyo. Kimsingi rangi duniani, rangi kuu ni tatu ambao wazungu wanaziita primary colors. Pale ndo unakuta kuna red, kuna green and yellow. Kuna red, kuna green na blue I mean. Hizo ndo rangi ambazo ni rangi asilia au rangi ambazo ni rangi mama kwa rangi zote hizo zinazotengenezwa duniani baada ya pale. Nje ya hizo rangi kuna vitu ambavyo kitaalamu wanaita tilt and shade, ambazo huwa ni either kung'arisha au kufifisha rangi husika, na hiyo inazalisha rangi nyingine kabisa. Ndio maana watu wanapata dark blue na vitu vingine, lakini hiyo ni topic nyingine. Tukienda kwenye straight, kwenye jezi za Yanga hasa za nyumbani, zaidi ya 80% au 70% ile ni rangi ya kijani, lakini iliyochanganywa na rangi nyekundu ambayo rangi nyeusi ambayo tunaita shade, ambayo ni mchanganyiko huo. Wanapotengeneza shade, wanapochanganya na rangi ya kijani, ndio unapata rangi ambayo unaona jezi ametoa jana ndugu yetu Sheria Ngowi. Lakini kimsingi rangi ya kijani. Na wanaopigia kelele rangi ya kijani kwamba labda mbona kama ameondoka kwenye misingi, unaweza ukawauliza hii aliyoitengeneza ina tofauti gani sana na home kit ambayo imetengenezwa miezi kadhaa iliyopita hapa ambayo inatumika kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tofauti ni mdogo sana. Tofauti ni mdogo sana. Lakini kimsingi rangi ya kijani inaonekana na ukivaa unaona ni rangi ya kijani. Na sidhani kama labda Yanga washia kutoka wakasema Rangi yetu ya kijani labda ni kijani kibichi, au rangi yetu ya kijani ni kijani jeshi. No, ni tushazoea ni rangi ya kijani. Hiyo ni Yanga, ina symbolize Yanga na kitu ambacho designer amekifanya pale ni uelewa tu, na nimeona hata wengine wanapigia kelele mpaka nembo kwamba hadi nembo ya klabu imebadilika. Tukumbuke kwamba unapofanya designing yoyote ile, kwa uelewa mdogo tu, lazima uangalie rangi ambayo inaapia pale. Mfano, huwezi ukatengeneza t-shirt nyeusi ukaweka logo nyeusi, haitaonekana ile logo. Lazima utatengeneza t-shirt nyeusi, labda utaweka logo nyeupe, au t-shirt nyeusi logo ya gold ili kuweza kuonekana na kusomeka, au njano, kitu ambacho kikiweka pale kinasomeka. Ndio ambacho amekifanya Sheria Ngowi, ni uelewa tu, lakini naamini kwamba hata Yanga wenyewe kabla ya kuwaletea wananchi wake, viongozi walikaa, waliziona na wakaona zinafaa kuwafikia raia wake. Tukienda kwenye rangi ya njano ya away ambayo imezoeleka ilikuwa ya njano na sasa hivi wametumia gold. Ili upate gold kwenye mchanganyiko wa designing lazima njano ihusike. Kwa hiyo kuna namna hajahama kwenye misingi. Anaweza akawa ana idea yake. Inawezekana kwake labda ni golden year kwa Yanga. Kamua designer kwamba labda hii ni golden year kwa Yanga. Lakini kutokana na rangi yetu ni ya njano tunaelekea kule. Kwa hiyo ni wingi tu na kiwango cha rangi na mchanganyiko wake, lakini ni kweli ni gold, lakini gold ni rangi ambayo tunasema ile ni tertiary. Maana yake ni kuna primary ambayo rangi mama, afu kuna secondary rangi ya pili, afu kuna tertiary. Gold ni tertiary colors. Ni aina za rangi ambazo zinapatikana baada ya mchanganyiko wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo yupo kwenye misingi, lakini haikuwa tamaduni zetu. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wanabidi wajue, issue ya kutengenezewa jezi na designer mkuu imeanza hivi karibuni. Most of time au miaka ya nyuma sana, kwanza hatukuwa na watengenezaji ambao yaani wanatengeneza ile official kit za club, na hata kuzipata ilikuwa ni shida kidogo. Tofauti na sasa hivi, miaka hii alikuwepo Vunja Bei, akaja Sunderland kwa upande wa Simba, Yanga alikuja GSM mwenyewe kwa msimu wa kwanza akatoa ile jezi, baadaye akaamua kumleta Sheria ili afanye anachokifanya. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mapinduzi, lakini inatusumbua kwa sababu hatujazoea hivi vitu. Hatujazoea hivi vitu. Labda niwape mfano mdogo. Mwaka 2005, 2006, kwa mashabiki wa Arsenal wanaweza wakakumbuka jezi yao ya home haikuwa pure red. Ingawa jezi mama na rangi ya halisi ya Arsenal ni nyekundu, lakini walikuwa wanavaa damu ya mzee, jezi ya mwisho wanavaa uwanja wa Highbury, Thierry Henry at the time ile. Ili wakienda kuirudia kwenye makablasha yao wataona hicho kitu 2005, 2006. Kwa hiyo ni vitu hivi vinakuwa ni vigeni na mapokezi yanakuwa haya, na mimi niliyategemea kwa sababu ya haikuwa utamaduni wetu kuzalishiwa jezi kama hivi nini. Ndio maana kuna wengine pia wanahoji inakuwaje kwa msimu unatoa jezi mara mbili, jezi za ligi unakuja unatoa tena jezi kwa ajili ya michuano hiyo ya kimataifa, hao mbona Ulaya wanafanya hivi? Lakini ni tamaduni tunajiwekea tu wenyewe, sio kile ambacho alikianzisha mzungu basi Mwafrika afanye, au kila kitu ambacho kifanya Mwafrika mzungu afanye. No, kwamba mwisho wa siku sisi ni soka letu, ndio maana tuna kauli yetu pia tunasema soka letu kivyetu vyetu. Kwa hiyo si ajabu, ni kibiashara imekaa hiyo. Lakini kwa ambao wanashangaa au hawaelewi, rangi za kijani, rangi ya kijani ipo pale, lakini ikiwa imewekwa nyeusi nyingi sana ndio maana imefifia vile. At the same time rangi ya njano ile ni yellow ambayo imepelekwa kwenye goldish kule kutokana na mixture ikapatikana tertiary color iliyofanyika pale.
Kwa hiyo bwana, hayo ndio maoni yako kuhusu.
Haya ni maoni yangu, na naamini kwamba Yanga wana viongozi waadilifu na viongozi ambao sio kama ni wakamilifu, lakini naamini hawawezi kwenda kwenye misingi yao kwa sababu ya msingi. I'm sure huwa wanapenda kila wanapotoa jezi Sheria Ngowi huwa anazielezea anafanyaje. Nadhani atakuwa yuko njiani kwenye hilo. Najua kutokana na hizi kelele na minong'ono ataleta, lakini uwasilio wa jezi zao na rangi zao zipo. Issue kilichofanyika kwa ujumla ni designing tu, ni designing na utundu wa mbunifu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.